We, manze si nyinyi wakali.
Sasa si unirudishie hizo do Brayo.
Yaani mheshimiwa anaweza toboka tu 10K hivyo bila kuongea. Na imagine zile mapanya ziko kwa hiyo keja, sisi zinaogelea mbaya.
Sasa unataka nini?
Actually, that is a milking elephant. Hey! Matilda, cheki. Ai, mimi mradi za bure niliachia gava. Hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama pesa. We! Na haijalishi vile utaipata. We! Pesa ni pesa my friend. Lakini hapa naona tukisaidiana. Juu hizi dread zangu kuna venye zinadai retouch. Nataka udetue jamaa.
Simekwambia nichalie Makena ama usikii?
Na need more info. Nikisonko tunaweza saidiana.
Brayo, sitaki mashida please.
Mashida na unauzia watu hapa sumu.
Unamaanisha nini?
Makena ulimchoma uso ndio asiende ule sponsor wake, si ndio? Nitamwambia hiyo tayanda iko kwa uso yake haikuwa by accident.
Brayo, acha ujinga.
Na by the way nikuulize, mbona wewe hujaichomeka na vile uji bleach bleach mara kadhaa?
Ah, bleach.
Wewe.
Mimi. Hii inaitwa natural beauty.
Thank you, as you call it natural beauty. Now, tumia natural beauty uget chenye unataka. Simple. Tumia as in.
Brayo, si unipatie tu do mara moja nipelekee Makena alafu story ni hivyo.
Unataka do.
Si unipee. Unanipea tao kwani naenda kubai kuku?
Makena si kuku. Makena ni kifaranga. Kama unataka do, itabidi umefanya chenye nataka. Sawa? Fikiria alafu niambie. Sawa? Think.
Here wait. Fadhali nyie hata bado mko na gasi ya kuota. Yetu ilisha nikikausha nayo napkins.
Turu, unaona venye kuna baridi? Na ikiendelea hivi nitatafuta mtu wa kutuma mkate niende niekele chai.
Hey.
Alafu, mbona venye hii recruitment ina bo? Watu saba tutatoa wapi?
Na Kalekye.
He? Huyu kama venye ako na kelele kama bibi ya chief. Alafu siku hizi tena amekuwa mwizi.
Ai, mimi usinitajie paka mapepo.
Wacha kukati my feelings. Wewe unadhani hao watoto tutatoa wapi? So far tuko mimi, wewe na Njambi. Watu wanne tutatoa wapi?
Onyi, au Onyi pia ni mwizi, Michi hapana. Brayo hata kwa dawa haezi. Na tukijaribu Makena.
Ati?
Makena.
Unajua venye Makena anapenda pesa. Na je akituiba hiyo 500,000?
Sasa tutafanya nini? Na tukijaribu mtekete na mtoto wako.
Wacha ufala Turu, hao watu hawana ID.
Yaani hata mwezi zima munaota gas.
Mama Sharon, huoni venye kuna baridi ama unataka nieshe kuni kwa nyumba?
Habari Mama Sharon.
Yaani Awiti, ndio maana hii gas hata imalizi wiki moja. Unafikiri naenda huko kuokota pesa kwa barabara ama nachuna kwa matawi?
Hiyo swali jiulize na ujijibu.
Wewe nitakuja kuua siku moja wewe.
Ati umesema nini? Mama Sharon, tuambiane ukweli. Ikifika ni mahali pa kuuana, obviously mimi nitakuua. Na nyamaza siku hizi kwa sababu niko na mtoto, si ati nikupenda kwangu, umesikia? Wacha nikaote jikoni na ujaribu kukuja utaona.
Kalekye. Mbona unakokotea mchele uko chini?
Kwa raha zangu.
Yaani unajua kazi zingine hakuna mahali pa kupanda mchele.
Nimesikia mtoto wako akilia.
Nimeona Makena akiingia huko atamshughulikia. Kuna chama ukijoin unapatiwa 500,000 shillings.
500,000.
Si ndio? Mnaungana alafu mnashikana watu saba.
We na nani?
Au iti Njambi.
Hey! Ye mi siwezi, niko busy.
Mbizi nani?
Kuna tu shughuli mob.
Okay. Na siku hizi naonanga tumeshinda pamoja na Spixi kama minyoo. Kwani mmerudiana?
Shida yako ni nini?
Kwa nini mnashindanga machana mkirudiana? Si mmake a choice.
Siku hizi tushakuwa waire to make a choice. Anyway, sitaki relationship advice kutoka kwako.
Kwa nini?
Si ulikuwa na kitu na michi karibu. Sasa vile unahangaika.
Lazima mtu ajaribu mahali pengine.
Hiyo ni ufala. Na hiyo mishoni isipoivana.
Najua umezoea vitu za haraka haraka kama kuperembana.
Turu. Turu. Turu, tumeanza kuzoeana.
Sasa wewe ndo unashindanga umeteta hapa hivi venye mshahara inakujanga kidogo. Saida kuletea business idea umeanza kujifanya mkali.
Turu.
Tuambiani ukweli. Si business zenu zote zimecollapse. Mlianza kupika mandazi kwa kulu ukamaliza. Nguo zikaibiwa. Nyi hata nikaa mko na mikosi.
Tema hiyo mate shetani ashindwe.
Anyway, nishakwambia niko busy.
Sawa, mradi kivana usijilete.
Sawa, nitafikiria.
Chelewa chelewa utapata shingo ya kuku sio yako.
Kusema ukweli, hiyo si idea mbaya. Lakini mahali turu wako Awiti na Njambi mi kweli nitawezana? Hao wote wako na common factor. Brayo. Anyway, wacha tu nikanyagie story.
Unafanya nini hapa?
Ah, nilikuwa nimekuja kukutafuta.
Aha.
Kwani ulikuwa unafanya nini kwa mama Koi?
Kuna kesi nilikuwa na solve huko.
Kesi gani?
44 anapigwa na bibi yake vibaya sana.
Mama, mama, mama. Kwa nini?
Ati mwanaume hafai kufika kwa nyumba kabla giza.
Wa, na wewe unafikanga saa ngapi kwa ule madamu wako?
Madam yupi?
Ah, si ule unafanya tunahangaikia.
Barua ilifika?
Eh.
Aliisoma?
I think.
Wapi reply?
Sasa hapo afande itabidi uende umuulize mwenyewe.
Makena, Makena. Hey, udema ananichanganya hata kushinda payslip yangu. Can't wait to meet her. Nione anafilaje kuhusu barua yangu. Toka hapa.
44.
Enda.
Mama Shara, karibu chai utoe nao baridi.
Nani anaweza sikia baridi we ukiwa?
Na umekuwa mfani, hizo jokes zako ndio tuna need kwa group yetu.
Group gani hiyo?
Kuna foundation nyingine inapewa watu 500,000. Please to join.
Huyu nani amemwambia tunaweza ng'ang'ania na yeye 500,000 na Mboch? Ha? Hiyo labda angalie Makena. Mimi si wa ligi yao. Okay. Nitafikiria and then nitakwambia. Sawa.
Kifikirianga, hata nipelekee Truphena chai.
Wewe umoja mchanga peke yako unaenda wapi?
Hii barua imetoka wapi?
Barua gani?
Na ni nani alileta?
Oh, hiyo barua ni Michinda alikuja nayo. Na kwani hiyo barua iko na nini?
Hebu enda unyamazishe huyo mtoto wako kabla nibomole nyumba na makelele.
Ah, mhana wanje.
Na nikuulize, detective alisema nini?
Ah. Alikubali hiyo story.
Kumbe wenyewe alitujenga. Wa? Hey, sikuwa nadhani anaweza kuwa more romantic kushinda Shakespeare.
Usiseme umeanza kupenda Onyi.
Nani? Mimi? Pana? Wa? Kusema ukweli, tangu ile siku ya barua nimeanza kulike Onyi. Who knows what the future holds? Mshangae nikianza kuitwa Mrs. Onyi.
Nikisikia kitu yote wewe na Onyi, utanijua.
Wivu ni ya nini? Si wewe ni ex wangu?
Huwezi anza relationship ingine kama sijakubali.
Oh, okay.
Kalekye.
Aha, Miji.
Kalekye, kuna mahali nimesikia mkiongelea mambo ya 500,000.
Eh? Saa ngapi? Lini? Sio mama itakumaliza.
Ah, Kalekye.
Lakini kuna NGO inapeana 500,000.
Hebu nipatie uondo zaidi.
Pata barua yangu.
Kumbe ni wewe.
Ilikubamba?
Unataka nini?
Good. Naona sasa tunaelewana. Nilijua tu ukipatia barua utaget chenye namaanisha.
Mbona ulinitumia hii barua?
Si chenye nilikuwa nataka ilikuwa clear kwa hiyo barua.
Kiasi.
Kwa hivyo tunaweza endelea na hii safari.
Ndio. Wa. Na si mambo ya masponsa ni stress. Hata nishaanza kuthreateniwa na sijakula hata do ya rent.